Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wamehimizwa kupima afya hususan magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yanaonekana kuendelea kuwa tishio kutokana na kutofuata mtindo mzuri wa maisha, wafanyaji mazoezi na vyakula. Akiongea na Kurasa, mtaalamu wa afya ambaye amekuwa akifanya shughuli za upimaji kwenye halaiki mbalimbali nchini, Dr. Pamphil Chami amesema kuwa hali sio nzuri sana kwa majibu wanayokutana nayo kwenye vipimo mbalimbali, huku wakazi nao wakihimiza wenzao kujipima.
Ni kuogopa, yani kutambua afya yako ni muhimu sana. Mimi nawashauri vijana wawe wanajitahidi kutambua afya zao. Ni muhimu kwa sababu labda ulikuwa na ugonjwa ambao unaweza kutibika mapema. Kwa hiyo unatakiwa uwahi kufanya check up, ukafanya. Ukichelewa unaweza ugonjwa kwa ndio unakuwa na madhara zaidi.
Watu wengi huwa wana hofu ya gharama na kule na ile hofu kwamba mtu atakavyocheki akigundulika labda ana virusi vya ukimwi nani kisukari, ile hofu matibabu kuwa juu inamsababisha mtu mara kwa mara asiende kucheki afya yake.
Magonjwa mengi yasiyoambukiza yana uhusiano pia na maisha ya mjini, maisha ya ofisini, kukaa kwenye meza, kutokufanya mazoezi, kutumia zaidi gari kuliko kutembea, na ulaji pia. Huku mjini ndio vyakula viko vizuri labda na watu wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kikubwa sisi tunazidi kuhimiza kwenye elimu na ufundishaji, kwa sababu magonjwa mengi yanazuiwa kwa kuyazuia asitokee, sio kusubiri yatokee afu yatibu, kwa sababu gharama ya kumtibu mgonjwa wa kisukari na magonjwa mengine yanayofuatana nayo ni kubwa sana. Kwa hiyo basically sisi tunajaribu kuwashauri watu ili wabadilishe tabia zao, kwa sababu kikubwa hapa ni mabadiliko ya tabia.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi kutoka halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani wameomba kuwekewa taa za barabarani traffic light ili kupunguza msongamano na ajali katika eneo hilo la njia panda Magindu na njia inayoelekea soko kuu la Bwilingu. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa kuna changamoto kubwa katika eneo hilo, hususan ikifika muda saa 9 hadi saa 12 jioni, bajaji na magari huwa ni mengi eneo hilo, ambapo wameomba hata zebra kuwekwa ili kuwasaidia wanafunzi kuvuka.
Moto iliyopo hapa eneo hili la njia panda kuelekea Magindu ni kwamba hapa hakuna taa za mwongozo wa madereva. Kwa maana hii inasababisha ajali za mara kwa mara katika eneo hili. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali na ushauri mkubwa sana kwa serikali ni kuweza kutuletea taa hapa.
Bodaboda wengi sana wanaoingia, magari mengi sana yanatoka, mabajaji ya mikaa yanatoka. Kwa hiyo tuna changamoto ikishafika mida saa 9 kuelekea saa 10 hadi saa 12 tuna changamoto hapa, ajali zinajitokeza. Barabara ni ndogo ya kuingia njia ya Magindu.
Kwamba kama inawezekana tuwekee taa hapa njia ya kutokea Magindu, kutokana kuanzia saa 12 kunakuwa na jamu ya kupita kiasi mpaka inasababisha ajali. Kwa wazo letu tulikuwa tunaomba kama serikali tuishauri watuwekee japo taa za kuruhusu magari hapa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vikundi 15 vya wanawake, vijana na walemavu ambavyo vimepokea mikopo ya 10% kutoka halmashauri ya Madaba wametakiwa kutumia vizuri mikopo hiyo na kukuza uchumi wao na sio kwenda kutoa fungu la 10 au mikopo hiyo kuiona kama sadaka, ambapo halmashauri ya Madaba imetoa kiasi cha shilingi milioni 1.60 kwa vikundi 11 vya halmashauri hiyo. Akiongea na vikundi 15 ambavyo vimepokea mikopo hiyo kutoka halmashauri ya Madaba, Dr. Joseph Kizito Mhagama ambaye ni mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge jimbo la Madaba amesema kuwa changamoto ya mitaji kwa wananchi na kwenda kumalizika baada ya serikali kuweza kutoa mikopo 10%, hivyo ni wajibu wa vikundi hivyo kulinda mitaji na sio kuiona mikopo hiyo kama sadaka.
Nawaomba sana akina mama, tumeshaingiziwa kwenye akaunti zetu hizo fedha, tusikimbilie kuchukua fedha na kuanza kulipa fungu la kumi. Fungu la kumi tunalipa faida. Rejesha mkopo, faida uliyopata kwenye mkopo ndio utoe fungu la kumi. Faida uliyopata kwenye mkopo ndio ufanye matumizi yako wewe na familia.
Sababu inayosababisha vijana wengi washindwe kulipa hii mikopo ni kukopa hizi fedha na kuingia kwenye tamaa za kuingia labda kuanza kufanya kuingia kwenye makundi ya ulevi labda, tofauti na hapo kuingia kwenye tuseme kuenda tofauti na, kwa sababu hii mikopo tunapokopa tunakuwa tuna lengo la mradi.
Sasa changamoto ya upataji wa mitaji imetatuliwa. Changamoto inayofuata sasa ambayo naomba niikazie ni kwenda kusimamia huo mtaji, kuukuza huo mtaji ili uweze kwanza kukunufaisha wewe, lakini pia uweze kufanya rejesho la kuwanufaisha wengine.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lawrence Lupokela. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.